Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika atafuatana na Mheshimiwa Tabasamu Hamisi Mwagawa, Mheshimiwa Mariam Ditopile Mzuzuri ajiandae.
Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika hoja iliyo mbele yetu. Nitajikita zaidi kwenye mambo yanayohusu jimboni kwangu kwa sababu kuna mambo ambayo hayajakaa vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze waziri kwa kutuandikia speech nzuri sana na naibu waziri wake, lakini niseme kwamba pamoja na hayo, Wananjombe bado tuna masikitiko kwa sababu sekta hii ya mifugo tunaiona kwamba ina, kama wengi wanavyosema, ina potential kubwa, lakini bado ina matatizo makubwa sana na yanajireflect katika namna bajeti ilivyogawanywa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianzie kwa kusema ni wazi kabisa kwamba ukiangalia importation ya maziwa kama moja ya main product ya sekta hii ni ndogo sana, ni kubwa mno kuliko export. Tuna export karibu lita 280,000, hazifiki hata bilioni 1, lakini tuna import lita milioni 11.6 kwa gharama ya bilioni 22. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wazi kwamba hapa kuna tatizo, aidha tija ni ndogo au hakuna uwekezaji. Lakini kwa kesi yetu hapa ni wazi kwamba vyote viwili vina apply, kwamba hakuna tija kwenye uzalishaji lakini hakuna uwekezaji. Na msemaji aliyepita amejaribu kuliongea kwa vizuri sana, na mimi singependa kurudia yale aliyosema, lakini niseme wazi, iko haja ya serikali kuongeza uwekezaji katika sekta hii na katika wizara hii ya mifugo. Lakini tuende mbali zaidi, tuangalie kwamba mwekezaji mkubwa ni serikali kwa kutengeneza mazingira, lakini tuangalie kwamba mwekezaji anayeweza akafanya, anaweza akawa game changer ni private sector kwenye sekta hii. Kwa hiyo nimefarijika kuona waziri anaongelea kwamba wanakwenda kupitia taratibu, kanuni na sheria za sekta hii. Nina matumaini kwamba zinapitiwa kwa nia ya kuondoa maeneo ambayo yana frustrate hii sekta. Wizara inatakiwa ifacilitate, sio ifrustrate hii sekta. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba hilo litafanyika, na likifanyika, na uhakika Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta hii inaweza ikatoa mchango mkubwa na tukaacha kulalamika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niende moja kwa moja kwenye mambo ambayo yananitatiza. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Njombe mjini ni jimbo la wakulima, lakini jimbo la wafugaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeanza kufuga kule Njombe toka miaka 1930 na ufugaji umekuwa na kumekuwa na taasisi nyingi zimesaidia ufugaji. Lakini miaka ya karibuni kumekuwa na mdororo mkubwa sana wa eneo la ufugaji. 2018 tulikuwa na kaya 2190, karibu kaya 3000 zikizalisha kwa kila kaya ilikuwa inakuwa angalau na ng'ombe watatu. Lakini 2022 tumeporomoka mpaka kaya 1000. Kaya moja ina ng'ombe mmoja mpaka mmoja na nusu au wawili. Sababu kubwa kwa sisi kwa wakati wa miaka hii ya karibuni ni kutokana na kutokuwa na kiwanda au soko la uhakika la maziwa kwa mkoa wetu na wilaya yetu na halmashauri yetu ya Njombe mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale Njombe tuna kiwanda cha maziwa. Kiwanda kile ni moja ya viwanda ambavyo ni modo nzuri sana, kwa maana ya kwamba ni kiwanda kinakuwa kinamilikiwa na wafugaji, lakini ni kiwanda kinamilikiwa vile vile na halmashauri zetu, lakini kinamilikiwa na taasisi za binafsi kama makanisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiwanda hiki kimeingia katika mgogoro wa deni, na niseme tunawashukuru TADB kwa kutaka kukikwamua kiwanda hiki na kuleta deni kubwa la karibu bilioni 1.2. Deni hilo lingeisha mwaka 2025, lakini kutokana na trendi mbaya TADB waliamua kwamba ingekuwa ni vizuri pengine kufanyike reorganization. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa masikitiko makubwa napenda kusema TADB hawajaweza kutusaidia sana kwenye kureorganize na kurestructure kiwanda hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kusema kumekuwa na jitihada nyingi za makusudi za kukikomboa kiwanda hiki. Kiwanda hiki bado kina potential. Ukiandika business plan inaonyesha kabisa Kiwanda hiki kinaweza kikalipa deni la TIDB bila matatizo yoyote. Kiwanda hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, kina asset value ya 2.6 billion, lakini deni la TIDB ni kama 1.6 billion. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kiwanda hiki TIDB watachukua approach ya kusaidia kama ambavyo nia ya TIDB ni kusaidia na kupromote wakulima na wafugaji, nina uhakika tunaweza tukafikia mahali pazuri, kwa sababu wazalishaji walaji wakubwa wa products za kiwanda hiki ni mahoteli ambayo mengi yako Zanzibar. Kiwanda hiki kwa cheese peke yake kinaweza kikazalisha kwa mwaka karibu bilioni 3. Kwa hiyo naona kina potential kubwa, hakuna sababu kwa nini tusiweke focus kwenye hiki kiwanda. Cha kusikitisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzetu wa TIDB badala ya kuliangalia jambo hili kwa upana na kwa kuangalia nia kubwa ya serikali ya kuchakata mazao ya kilimo na biashara hapa hapa nchini, wameamua kuweka dalali auze hiki kiwanda. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuna tatizo na TIDB kutafuta njia za kurecover, lakini tatizo ni njia gani wanazitumia za kurecover. Njia wanazotumia za kuweka dalali zinaenda kinyume kabisa na matakwa na dhima nzima ya kwa nini TIDB iliundwa ili isaidie wafugaji na wakulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiwa na kiwanda ambacho kina matatizo, unachotakiwa kufanya ni kureorganize na kurestructure. Ukiweka dalali, kazi yake ni moja tu, yeye anafanya kitu kinaitwa asset stripping, anaua. Kwa hiyo nipende kuiomba sana serikali kwa kweli ifanye utaratibu, na nimelisema hili hapa bungeni sio mara moja. Nimeongea na waziri aliyepita, nimeongea na waziri aliyepo, lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu naye nimeongea naye. Ninamwomba sana waziri, na nashukuru waziri ametoa commitment kwamba atakwenda kulishughulikia. Naomba jambo hili lishughulikiwe mwanzo mpaka mwisho, lifikie mwisho, lieleweke kwamba tunawakomboa wakulima ambao wao wenyewe wamejikomboa kwa kuanzisha kiwanda wakishirikiana na halmashauri. Hii modo ni modo nzuri, tuiendeleze badala ya kuiua kwa kutumia benki yetu ambayo kazi yake ni kuendeleza wakulima na wafugaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye mambo mawili matatu ambayo nayo yamejitokeza katika bajeti hii ambayo kwa watu wa Njombe tuna masikitiko.
Mheshimiwa Deo, muda wako umeshamalizia.
La kwanza ni mawili tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi watu wa Njombe tumesahaulika kwenye uhimilishaji. Sisi tunasemekana kwamba kuna tatizo kubwa sana la udumavu, na tungetegemea serikali ingeipa focus Njombe kwenye masuala yote yanayosaidia maziwa kuzalishwa kwa wingi ili kutatua tatizo hilo. Kwenye majosho tunashukuru serikali kwa kutupa fedha za kutosha, lakini tungeomba tuongezewe angalau majosho mawili. Lakini mwisho kabisa kwenye ufugaji wa samaki nipende kuomba sana. Vile vile tumesahaulika, tuna ufugaji wa samaki karibu wafugaji 200, mabwawa karibu 300, lakini kwa vile tunaonekana ni Njombe mjini, inadhaniwa kwamba hatuhitaji na hatufugi samaki. Tuombe na sisi tupate majosho na madarasa ya samaki. Asante sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Deo.